Tunakutana tena mwanamichezo mwenzetu katika Data Sports. Karibu, mimi naitwa Nicholas John. Karibu nikujuze, ukiniona hapa nimekaa, basi jua taarifa njema za soka zinakuja popote pale ulipo. Yako mengi, lakini kubwa zaidi bwana, hatimaye klabu ya Young Africans imewasili nchini Tanzania na wameshuka salama kwelikweli kunako uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam. Baada ya kushuka, mashabiki wa Yanga pia baadhi walijitokeza, lakini pia wanahabari na sisi tulijitokeza kuipokea klabu hiyo ya Young Africans. Tulifanya mazungumzo na YANNICK BANGALA Litombo, mchezaji wa Young Africans, ni beki kisiki kweli kweli katika klabu hiyo. Tulimuuliza mengi, lakini kubwa zaidi tulitaka kujua, je, wamejipanga vipi katika mchezo wao wa Jumapili dhidi ya TP Englebert Mazembe, lakini vipi wao kama wachezaji, morali imeshuka? Lakini YANNICK BANGALA amesema kwamba morali iko juu, wanaheshimu Mazembe na watakwenda pia kupata matokeo kunako dimba la Benjamin Mkapa. Nisimalize alichokizungumza YANNICK BANGALA Litombo, moja kwa moja nikupeleke airport tukashuhudie baada ya Young Africans kuwasili, mambo yalikuwaje.
Haujashusha morali yoyote ile kwa upande wenu wachezaji?
Morali iko juu, morali iko juu. Hii ndi football. Yeah.
Okay, Bangala.
Yannick, tuambie pia.
Yaani kiwa ni Mkongo na timu ambayo unakwenda kucheza nayo dhidi ya TP Mazembe yenyewe inatokea Kongo. Hebu tuambie kaliba ya timu za Kikongo ndio mwenyewe kama unavyofahamu. Tuambie ugumu kwa wapi kidogo kama mchezaji ambaye una uzoefu.
Tunajua TP Mazembe iko timu ya Congo, tunajua TP Mazembe iko timu kubwa. Kama unacheza nyumbani unashinda tu.
Okay.
Hii ndi football.
Sawa, unaamini kwa asilimia ngapi kwamba mnaweza kupata matokeo katika dimba la Benjamin Mkapa?
Hauna shida, hauna shida hata moja.
Pointi 3 ni lazima.
Yeah, cheza na nyumbani unataka pointi 3, finish. Hii ni competition.
Yannick, tuambie kuhusiana na ile clip ambayo inasambaa sana mitandaoni pale ulipojaribu kumpatia mkono mchezaji wa US Monastir akakataa. Tuambie ile moment ilikuwaje?
Hii no fair play. Football is the fair play. Hii no fair play. Tunacheza hapa, banaona tunafanya hii kazi hapa mzuri, finish.
Hauna.
Chochote kwa psychological.
Eh?
Hajakuwa chochote kwa psychological.
Unasema nini Kiswahili? Asante.
Hakika kikosi cha Young Africans kilitua hivyo kunako uwanja wa Benjamin Mkapa na mambo yalikuwa hivyo shime pia kwa wawakilishi hawa waweze kufanya vizuri kunako mashindano ya kimataifa. Nilikupeleka airport kushuhudia Young Africans jinsi ambavyo tuliwapokea walivyopata kuwasili kunako uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports. Endelea kuwa nasi, kazi yetu ni moja tu, kukuletea kila taarifa muhimu ya kimichezo na burudani. Nyuma ya kamera ni Direct Allen TZA, mimi naitwa Nicholas John. Kwa niaba ya timu nzima ya Data Sports nikutakie tu utazamaji wa vipindi vyote vya michezo vinavyoendelea kupitia Data Sports. Bye bye. Kwaheri.